Amefufuka, hayuko hapa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa taifa la Mungu, adhimisho la mkesha wa Pasaka ni adhimisho linalodai subira na uvumilivu, kwa kuwa ni adhimisho linalohitaji muda mrefu, na hilo inatokana na ukweli kwamba katika adhimisho hili, tofauti na maadhimisho mengine yote, tunapata fursa ya kupitia kwa kirefu katika maandiko matakatifu. Tumepitia masomo 7 ya Agano la Kale, yaani yakitoka katika Torati na manabii, na masomo mawili ya Agano Jipya, moja kutoka waraka wa Paulo mtume kwa Warumi na lingine Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko. Kwa nini tunafanya urefu huu? Hilo linatokana na uhitaji ufuatao. Mapitio marefu kwenye maandiko matakatifu ni ufunguo muhimu wa kuweza kupenya na kulielewa fumbo la Pasaka. Huwezi ukalielewa fumbo la Pasaka bila neno la Mungu. Kwa hiyo tunaalikwa tujikite sana katika neno la Mungu, katika ufunuo. Pili, kwa sababu ufunuo kwa kweli unamlenga Yesu, unatabiri juu ya Yesu, unatufundisha juu ya yale ambayo Yesu ameyatekeleza katika nafsi yake. Tukienda katika somo letu la Injili, tunagundua kwamba watu waliokuwa wafuasi wa Yesu baada ya Yesu kukamatwa, kuteswa na kuuawa, walikanganyika, walisambaratika, hawakuwa tena na matumaini. Na hilo licha ya ukweli kwamba kabla ya kuteswa kwake Yesu aliwaambia kwamba imempasa kupata mateso makali, kukataliwa na watu, kuuawa kifo cha aibu, lakini kwamba atafufuka. Huo utabiri juu ya mateso, kifo na ufufuko wake Yesu ameutoa kwa wafuasi wake mara tatu. Licha ya kuambiwa mara tatu, ni kama vile kiliingia kwenye sikio moja kikatokea kwenye sikio la pili. Na hilo alishangazi sana, kwa sababu swala la ufufuko sio swala la mazoea, ni jambo la pekee kabisa ambalo limemhusu mwana wa Mungu na yeye peke yake. Kwa kuwa hawakuwa wameamini alichowaambia Yesu, ndiyo maana tunakutana na akina mama watatu ambao wanaenda kaburini. Wanachoenda kaburini sio kumfuata au kumtafuta Yesu aliyeshinda mauti, bali wanaenda wakiwa na nia ya kuuhifadhi, ya kuutunza mwili wake kwa kuupaka mafuta ya thamani kubwa kusudi uendelee kusitirika. Lakini wanapofika kwenye kaburi, kwanza wanagutuka kuona kwamba kaburi tayari liko wazi. Walikuwa wanahangaika ni nani atakayewaondolea jiwe lililowekwa kufunika kaburi, na kumbe Kaburi tayari liko wazi. Jambo la pili, wanaingia ndani ya kaburi, wanamtafuta Yesu, mwili wa Yesu. Wanakutana na malaika ambaye anawaamsha, anawaambia, ninyi mnamtafuta yeye aliye hai kati ya wafu, hayuko hapa, amefufuka. Hilo ndilo tunaloadhimisha leo, ufufuko wa Yesu. Lakini tunapoadhimisha ufufuko wa Yesu, tunatumwa tuwe wafuasi wake halisi. Tunatumwa tuwapelekee watu wote habari njema ya wokovu, yaani ushindi alioupata Kristo dhidi ya dhambi na dhidi ya mauti. Kina mama wametumwa waende wakawaambie wafuasi, na kwa namna ya pekee Petro anatajwa kwa jina. Nendeni mkawaambie wafuasi, na Petro pia mmwambie. Kwa nini Petro anatajwa kwa namna ya pekee? Kwa sababu yeye pia alihangaika. Pamoja na kuambiwa kwamba Yesu atafufuka, lakini hakuamini kwa urahisi kwamba Yesu atafufuka. Na kwa kuwa aliwekwa kuwa kiongozi wa mitume, basi anaitwa apokee ujumbe juu ya ufufuko wa Kristo. Kina mama waliopewa ujumbe huo walipewa heshima kubwa sana, heshima ya kuwa mashahidi wa kwanza wa ufufuko. Hata wewe unayenisikiliza unaitwa uwe shahidi wa ufufuko wa Bwana. Lakini walifanyaje? Kutokana na mkanganyiko wa akili waliokuwa nao, wameondoka na tumeambiwa kwamba hawakumwambia mtu lolote. Wameenda bado wakakaa kimya, wakidhani kwamba walichoambiwa sio ukweli. Lakini polepole, kadiri Yesu atakavyoendelea kujionyesha kwa wafuasi wake, watatambua kwamba kumbe ufufuko wa Kristo ni tukio la kweli. Sisi tumekusanyika hapa leo kwa hadhi yetu kama wabatizwa kuadhimisha ufufuko wa Bwana, ambamo sisi tumeshaunganishwa kwa njia ya ubatizo. Tulishirikishwa mateso, kifo na ufufuko wa Kristo, na kwa sababu hiyo tunaitwa tuwe viumbe wapya, na kwa sababu hiyo tunaitwa tuwe thabiti katika imani na ushuhuda wa Kikristo. Ndugu zangu, ndani ya adhimisho hili la mkesha wa Pasaka tutawabatiza baadhi ya walioandaliwa, na waalikeni nyote tufanye mambo yafuatayo. Kwanza, tuwaombee hao watakaobatizwa waipokee vema neema wanayoelekezewa, neema ya kuunganishwa na Kristo mfufuka. Pili, tunuie kusafiri pamoja nao safari ya imani na ushuhuda kwa ulimwengu wote, kusudi wengine wavutwe kumfahamu Kristo, kumwamini Kristo na kumfuata na kumshuhudia. Tatu, tunuie kuwa vielelezo kwa kauli zetu, kwa vipaumbele vyetu na kwa maisha yetu mazima kama watu wapya. Amani ya Kristo iwe nanyi.